Dalili ya tatu inasema hivi: kuwa na chuki na tendo jema alilofanya mtu na kumpa kukubalika na kupata heshima. Tusome kile kitabu cha Marko 14 ule mstari wa 3, Biblia inasema hivi: naye alipokuwa Bethania nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya nado safi ya thamani nyingi, akakivunja kibweta, akamimina kichwani pake. Huyu mwanamke akamimina yale mafuta kinywani mwa Yesu, kwenye kichwa cha Yesu. Na ule mstari wa 4, ule mlango wa 14 mstari wa 4, anaendelea anasema hivi: palikuwa na watu waliochukizwa katika nafsi zao wakisema, kwa nini kupoteza? Kwa nini kupoteza marhamu namna hii? Mungu na asifiwe. Siku zote unapofanya jambo fulani jema na ukaanza kupata kibali machoni pa watu, kuna watu hawatakufurahia. Na hii dalili ya kuwa na chuki na tendo jema alilofanya mtu na kupata kibali, ukishaona wewe mwenyewe haufurahii kibali anachopata mtu mwingine, ujue una shida. Lakini hata kama wewe una shida, lakini umepata kibali mahali fulani, uwe mwangalifu sana, ujue roho za wivu zinawezekana zipo mahali hapo, ili uweze kujua namna ya kuzishughulikia. Na hii ni dalili ya tatu. Na Mungu atusaidia, tutaenda kuangalia dalili ya nne ambayo itapanua ufahamu wako. Ya nne inasema hivi: hii inatokea mara nyingi pale unapokosa kile ulichotamani na kuanza vita na wale waliofanikiwa. Kuna jambo ulikuwa unatamani litokee, lakini alikutokea. Kinachofuata, unaanza vita na wale ambao wamefanikiwa. Hiyo ni dalili. Kwa ukiona hiyo dalili, chukua hatua. Kataa hiyo hali. Anasema hivi Yakobo 4 mstari wa kwanza, Biblia inaniambia hivi, ni swali lilikuwa linaulizwa, vita vyatoka wapi? Mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Ni swali lilikuwa linaulizwa, lakini hakika ulikuwa ni wivu. Kukosa umekosa, lakini unakasirika wale waliofanikiwa. Ukishaona hiyo hali, changamka, vinginevyo utakuja kupoteza maisha yako. Twende kwenye hatua muhimu sana. Tumeshaona dalili, tumeshajua maana ya wivu. Sasa twende tukaangalie mbinu tatu za kushinda vita ya wivu. Ya kwanza, unapokutana na wivu, maana upo kila mahali, chukua jina la nafasi wanayoionea wivu na hao wanaokupinga kwa sababu ya wivu, ipeleke katika madhabahu ya Mungu. Kwa sababu wivu una kitu Umehuzunishwa nacho au umekasirika nacho. Sasa chukua hiyo nafasi ambayo wanaionea wivu, chukua na majina yao watu wanaonea wivu, yapeleke katika madhabahu ya Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi ya 82 mstari wa kwanza, Biblia inaniambia hivi: Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Kwa hiyo wewe usipigane nao wala usishindane na watu. Wewe chukua majina yao, chukua na hiyo nafasi ambayo wanakuonea wivu, ilete katika madhabahu ya Mungu. Unapoileta katika madhabahu ya Mungu, ndipo Mungu anakwenda kuhukumu kwa haki. Na Mungu anapohukumu kwa haki, uwe na uhakika wivu utaanguka. Pili ni kuingia kwenye maombi ya toba binafsi. Pale unapogundua kabisa kwamba mimi na hizi tabia za wivu, ingia kwenye maombi ya toba. Zaburi ile 51 mstari wa 2 na wa 3, Biblia inasema hivi: Ee Mungu, unirehemu sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Toba ina nguvu. Pale unapotambua kwamba wewe una shida ya wivu, hupendi wengine wafanikiwe, ukishaona unaumia, basi ingia kwenye maombi ya toba ili hiyo hali isipate nafasi kwenye maisha yako. Mbinu ya tatu inasema hivi: jifunze kuhamisha vita toka kwako kwenda kwa Mungu. Jifunze kuihamisha vita kutoka kwako kwenda kwa Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Zekaria ule mlango wa 2 mstari wa 8b, Biblia inasema hivi: hakika anayewagusa ninyi amegusa mboni ya jicho langu. Yaani Mungu anasema hivi, anayekugusa wewe hapo mtumishi wake amegusa mboni ya jicho lake. Kwa hiyo siku zote jifunze kuhamisha ile vita kutoka kwako kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo vita inakuwa ni ya Bwana, vita hiyo yako tena. Kwa hiyo jifunze kuhamisha. Ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ule mlango wa 20 na mstari wa 17, Biblia inanikumbusha, inasema hivi: hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Kwa hiyo hapa Mungu anasisitiza juu ya kuhamisha vita kutoka kwako kwenda kwa Mungu. Kwa hiyo ni mbinu muhimu sana, na ukishahamisha vita inapobakia kwa Mungu, wewe unakuwa na amani, wala haitakusumbua nini kinatokea, kwa sababu vita sio ya kwako. Kwa hiyo Mungu akusaidie taratibu kufanya hayo mazoezi ya kuhamisha hiyo vita kupeleka kwa Mungu. Kwa somo hili na kwa mbinu hizo ambazo Mungu ametupa na dalili zake, bila shaka kuna jambo kubwa umejifunza, na Mungu akubariki sana. Weke kwenye matendo haya mafundisho na utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana sana sana.